Mambo vipi bana, mimi ni Captain Nyota, hapa ni Captain Nyota TV, niko Tatizo Media behind the cameras, lakini pia tuko hapa Celebrity Thursday Show hapa Bamburi bana, imerudi tena kwa mara ya pili, wahusika kina DJ Lenium. Lakini hapa sasa hivi ni kwamba tuko na Escobar Babake bana, mmoja kati ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kualikwa kuhudhuria bana uzinduzi wa hii show bana, msimu wa pili, au sio bana? Kwa aje Escobar Babake?
Mimi niko barida, niko freshi.
Zela kugandamiza, unagandamiza mpaka sasa hivi.
Kama kawa. Nishaacha kugandamiza.
Ile time ulikuwa unasema kwamba zela kugandamiza, ilikuwa kugandamiza nini? Madili ya wenzako ama nini?
Nagandamiza kwa sababu nagandamiza ni muziki mingi.
Ama yale ndio ulikuwa unagandamiza yale.
Nagandamiza ni muziki kibao, ni daily mimi naangusha naangusha naangusha.
Oh, zela kugandamiza sio? Nakubali sana.
Shughuli kubwa.
Lakini siku hizi haugandamizi sana naona.
Sasa sigandamizi sana.
Shida nini ugandamizi sana sasa hivi?
Miaka imeenda, tunzeeka sasa hii. Unajua unapokuwa kijana, hata ukiwa kijana, yani kijana, achana na muziki. Unapokuwa kijana unakuwa active sana. Unaelewa? Alafu miaka inapokwenda mambo yanapungua pungua, nguvu fulani zinapotea potea. Unaelewa? Alafu mambo ni mengi sasa hivi. Mimi sasa nimekuwa mtu mzima na mambo mengi bro, yani mambo kirende kweli yani. Yeah.
Hii kauli yako sio mara ya kwanza kuzungumza, na kuna watu ambao wanahisi kwamba Escobar anazungumza hivi kwa sababu game inaonekana kama inamlemea kwa style fulani, that's why anasema oh, sijui muda umeenda, wacha niachie watu wengine. Ni kweli kwamba muziki umekulemea, that's why unasema kwamba bana, mimi ni mzee, wacha niachie vijana kidogo?
Mimi muziki haujanilemea bro. Muziki mimi haujanilemea. Kama nilivyokuambia kwamba mambo ni mengi. Okay, sasa muziki kunilemea, umenilemea kuhusu fedha. Hapo nitakubali. Kipesa au umenilemea sana. Maana mimi nikipata pesa nafikiria kulipa school fees, nalipa kulipa nyumba, yani nalipa mambo mengi yani, alafu na watoto kibaka nini? Na watoto yani nawasomesha wengi, hata wengine si wangu. Lakini nawasomesha. Ushaelewa? Sasa hesabu zangu nyingi naziangusha kule mimi. Nikiangalia kwenye account nibaki kama tembo 5, tembo 10. Sasa nasema tembo 10 nitashoot video gani? Hata nitoe audio. Ku maintain.
So right now ukiulizwa unaweza sema kwamba sasa unafanya muziki just for fun ama inakuwaje?
Yeah, kimpango hiyo mimi hata mara nyingi watu waambia mimi sasa so far sifanyi muziki biashara. Unaelewa? Kwa sababu mimi tayari mwenyewe niko na biashara. Nategemea biashara. Unaelewa? So to me, lakini mimi sitaki watu wengine. Unajua nikiongea sitaki watu wachukulie kwamba ati muziki hauna hela. Muziki una pesa. Sababu mimi I used to make money bro. Nilikuwa nikienda show kuanzia Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Unaelewa? Na 50,000, 40, 50. So ile ikiisha hiyo siku zote nne na kama 150,000, 200,000. Unaelewa? So muziki una pesa. Lakini kulingana vile pale nilipofikia mimi sasa inategemea biashara. Kwa sababu wakati umeenda sana, unajua, kwa sababu race iko mbio, mimi siko mbio. So mimi kupata show nyingi itakuwa ngumu, kupata show za corporate nini itakuwa ngumu. So nikisema nitegemee show nitalemba. Unaelewa? So mimi saizi naweza kuambia nafanya muziki tu kwa fun, kwa sababu ni fun na pia iko kwenye damu na pia tayari niko kwenye muziki. Sasa nikasema ati nimeacha muziki wakati Escobar jina langu tabaki pale pale. Unaelewa? Miaka itaenda itaenda, mimi nitabaki vile vile.
Ni kweli.
So lazima nibaki pale, hata kama natoa nyimbo moja kwa baada ya miezi mitatu, to me it's okay, hainiumizi. Unaelewa? Kwa sababu mimi na make pesa kila mwisho mwezi niacha hela, naishi, nanunua nguo, nanunua viatu, na nini, watoto wangu wanasoma hivyo. So kwa wale ambao wanafanya mziki as in kazi bora sana, mimi pia nawasupport. Unaelewa? Mimi sina beef na mtu yote. Kwanza unasikia rangi una msanii ambaye anafanya vizuri na ambaye endelea hivyo hivyo. Kwanza toa kwa mwezi, toa nyimbo kama 4. Kila wiki toa nyimbo. Yeah. Kwa sababu yeye ni chance yake sasa hiyo. Yeah.
So in that kwamba wewe sasa hivi inaonekana kwamba unafanya muziki just for fun, vitu kama hivyo. Right now uko na kazi na Shabigi Sugar hapa. Makubaliano ni gani? Kwa sababu wewe unafanya for fun, wenzako wanafanya kibiashara. So makubaliano ni gani? Kwamba unawachia asilimia kubwa ya kipato au inakuwaje?
Bigi ni mchezo wangu. Sisi hata tuna maelewano mengi. Shabiki kwanza yeye ndo alini approach, aliona kama mimi Escobar afanya muziki fun sana. Escobar afanya muziki fun sana. Watu wa nyimbo saizi ukae miezi 5 ndo watu wa nyimbo. Unaelewa? Mimi sitaki kufanya hivyo, ngambia atakaje? Nataka tutoe magoma kila mwezi. Kila mwezi ngoma. Hapo haina noma. So agreement zetu hazina ile agreement deep sana, hatuna ushikaji mwingi. Unaelewa? So hata whatever happen, hata yeye akipata show mimi sijali. Bwana ninapata show na nilipwa 50,000. Yeye ni yake, ni riziki yake, aende ni sawa. Akipata show tumetoa sote pia Tuenda. Mimi nikipata show peke yangu naenda. Unaelewa? So tuko free na katika mapato zile ngoma tunaziganya. Bwana, hii ngoma tutatoa sasa Sugar. Kama Sugar sasa mimi nitaambia mimi acha niweke YouTube, niweke mahali fulani, weka Boomplay, weka Mdundo, weka mahali fulani. Tunaganya hizo. Unaelewa?
Sure.
Yeah.
So umesema kwamba jamaa shabiki amekwambia kwamba mtoe ngoma almost kila mwezi. Na wewe umesema sasa hivi kwamba mziki unakulemea kwa sababu una majukumu mengine. Yaani sisi tunakulemea kwamba huwezi, but kifedha kwa sababu na majukumu mengi sasa hivi.
Fedha.
Na bana kuna kauli pale Mr. Kidis alikuwa anasema kwamba mshikaji amefulia design fulani kwamba alimlipia fare, alimlipia video, yani kwamba hana chitu. Sasa nani atalipia? Kama shabiki Kidis alisema shabiki hana chitu, nani atalipia?
Atalipia ngia nini sasa?
Mziki kurekodi. Sema amekwambia mtoe kila mwezi.
Bro, kurekodi nyimbo si shida. Mimi shida yangu kushoot video.
Si shida, shida ni nini? Kushoot video.
Yeah. Mimi shida yangu kushoot video. Lakini kurekodi nyimbo, naweza rekodi nyimbo daily.
Daily.
Yeah. Si shilingi 6,000, 7,000. Hiyo pesa mbuzi bro. Unaelewa? Tumia hiyo pesa chache sana. Kwa sababu mimi sasa biashara yangu mimi natia hela. Unaelewa? Lakini video sasa, video nataka uwe kama na shilingi 50,000, mavixen, location, unaelewa mambo mengi.
Kwenda mbele. Zinakuja kama 300,000 huko.
Kwa sababu ona ile level mimi nimefika na Bigi. Sio poa tushitika video ka hafifu, tutoe hata tuseme hata tu jamaa atushuti video kwa 10,000 tumpe 10,000 tushuti. Haitakuwa fair. Itatoka na nyimbo lakini hiyo video watu wataongea bro.
Kweli, kweli.
Kulingana na ile level sisi tumefikia. Yale majina, Escobar na Shabiki wanatoa video hii. So Bigi nikamwambia ikiwezekana tutoe tu audio. Audio tutatoa kila mwisho mwezi audio. But tupata chance kama hii juzi tumepata chance tu. Unaelewa? Unajua sisi ni wasanii, ni watu ambao tumetrend sana. So kuna watu mpaka wako mbele mbele wako wapi? Mtu anasema Masai imesikia ngoma yenu ya Sugar vipi? Mna mpango gani? Hatuna mpango. Oi, na sponsor video. Unaelewa? Ngombe poa. So akatuma hela, akalipa director, akalipa mavixen. Unaelewa? Nyi bwana jiangalie nguo lakini vitu vingine vyote mimi naangalia.
Sure.
So inakuwa ni bora. So tukafanya video I think last week. So saizi tuangoja tu video toke I think baada kama siku 3-4 video yatoka.
Lini?
Unaelewa? Baada kama siku 3-4 hivi itatoka.
Oh, itatoka. Safi sana.
Ona kama ile ngoma ya tulifanya Begi bora yupi? Watu wengi wamelia sana. Twende video, twende video, lakini sasa nafasi hatuna. Lakini ngoma nkali.
Kali.
Unaelewa? Nikimshika Bigi asema mimi siko poa, mimi siko poa, mimi nikamwambia mimi siko poa. Acha ngoma iende. Unaelewa? Lakini si ni audio. Tukipata kazi, unajua pia kitu kingine tukipata kazi, tunatoa hela, tunatoa kitu.
Sure. Safi. Kuna kitu kingine pia nilikuwa nataka uweke wazi. Inasemekana kwamba sasa hivi kuna ngoma zako wewe na Susumila ambazo mmefanya, sijui ni studio gani, na inasemekana kwamba mnataka kurudisha lile kundi la Susumila. Ni kweli ama inakaaje?
Hata sisi mwenyewe najua hatuwezi rudisha ile kundi hii. Itakuwa ngumu. Kurudisha kundi na kwa ngumu. Kwa sababu tusha move on sana. Unaelewa? Mimi nime move on, yeye ame move on. So kitu ni kwamba saizi tunaweza tukakaa tukafanya EP labda.
No.
Susumila versus Escobar babake. Hiyo itafanyika. Lakini kurudisha kundi I don't think so.
Captain Nyota bwana, huyu jamaa atakana ende akaperform bwana. Unajua huyu ni mkubwa wangu. Yaani kati ya wale wakubwa wa Mombasani, huyu Ganje na mheshimu ile kinyama yeye mwenyewe wajua. Wallahi tena. Though kuna wengine huwa wanamchukulia poa. Lakini mimi yani naweza mpigia simu nikamwambia wewe Ganje, kuna hivi na hivi na hivi, au sio? Na akaniambia poa bwana. Na hakuna siku anishaniambia mdogo wangu sijui nini na nini. Yaani tunachukuliana sote binadamu. Yeye ana familia, mimi na familia na tuheshimiana. Au sio? So waige mfano hapa kwetu yani. Kwa sababu mapinduzi ni kibao. Hebu mpeni pumzi bwana.
Ngoma kibao.
Lakini amesema anataka kufanya mziki for fun jamaa.
Huyo angalia, waona shida yake yasema atakufanya mziki for fun kwa sababu gani? Si landlord. Yuatengeza pesa huyu jamaa.
Mrudishe kwenye game, asifanye for fun.
Hamna kurudishwa kwenye game, huyu yuko kwenye game yani.
Yaani asifanye kama fun, afanye kama mziki biashara.
Huyu yuko kwenye fun Ile ukweli, si ya kubahatisha.
Ile mbaya. Mwambie tuna ngoma ngapi sasa hivi studio?
Mazee, hawezi lipiza alafu ngoma zenyewe Captain Nyota. Sitaki nikufiche.
Sure.
Ngoma zenyewe hawezi zilipiza. Kwa sababu ni
Kuna zaidi ya sugar yani ni mbaya.
Zaidi ya sugar.
Oya, angalia.
Zaidi ya sugar, hii sugar zaidi.
Sisi mushamsikiza kaka Saidi, mushamsikiza Shabigi, au sio? Sasa hii mutaimba kama kwaya zile za Katoliki mpaka muchoke yani. Walai.
Safi sana, ina vanga. Bana, tupatie nafasi Escobar Babake akaweze kupiga show pamoja na Shabiki, lakini kama parting shot yako kwa mashabiki zako sasa hivi, parting shot.
Oh, mashabiki bwana, niko nanyi pamoja sawa, kazi juu ya kazi inakuja. Cha msingi bwana, tusupport mziki. Ingia YouTube, ingia Boomplay, support mziki, support msanii wako. Ama vipi ndo atainuka faster.
Shukrani sana mzee baba.
Kabisa mzuka.
Oh yeah, hapa ni Escobar Babake pamoja na Shabiki wanakwenda kupiga show right now kupitia Celebrity Thursday hosted by DJ Lenia, Machampali Media, vitu kama hivyo. Achi Kawere, watu kibao sana kwa pandani. Anyways, Tizo Media, Captain Nyota TV, tuko hapa mpaka baadaye. Oe.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.